Shalom, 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 wana wa Mungu kutokea pande mbalimbali za dunia mnaosikiliza ujumbe huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni wakati mwingine tena tunapoenda kutafakari neno la Mungu. Basi kila mmoja ambaye umepata neema hii, tukamwombe Bwana aweze kutubariki tunapoenda kusikiza ujumbe huu, Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa mafunuo haya ambayo unazidi kutupatia. Pokea sifa na utukufu Roho Mtakatifu, kwa maana unaweza yote. Wewe ndiye kimbilio letu Roho Mtakatifu. Wewe ndiye msaada wetu Roho Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza yote. Ninaomba Roho Mtakatifu uendelee kutufunulia siri za ufalme wa mbinguni ili tuweze kupata neema ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya 6 ya somo tuliloanza ambayo inaitwa Falme Tano za Shetani Zinazotawala Dunia Nzima. Falme tano za shetani zinazotawala dunia nzima, au nyota tano, au kwa Kiingereza five stars. Kwa lugha ya Kiingereza ni five stars. Hizi ni falme tano za shetani ambazo zinatawala dunia. Falme tano za shetani ambazo zinatawala dunia au nyota tano. Sasa katika somo hili tunaendelea kupokea siri za ufalme wa mbinguni, na katika hii sehemu ya 6 tutaenda kuona ufalme wa 4 wa shetani ambao ni ufalme wa namba 777. Ufalme wa namba 777. Huu ni ufalme wa namna gani? Ufalme wa namba 777 ni ufalme wenye nguvu sana, na ni ufalme ambao unahusika na mambo ya utawala, utawala wa nguvu za giza, mambo ya asili, wale wanaopenda mambo ya asili na waabudu shetani na watu wa giza wako chini ya ufalme huu. Umeona? Huu ni ufalme ambao unajihusisha na mambo ya mamlaka na utawala. Watu wote wanaotaka kutawala katika dunia hii wote wako katika ufalme huu. Sasa hapa kuna vitu vingi sana ambavyo uweze kuvijua kabla hatujaendelea. Ni kwamba unapoona katika dunia hii, katika mataifa yote kuna hii mifumo ya kiserikali tu ya kawaida ambayo ipo. Kwa mfano kuna kama hii taifa letu ambayo inaongozwa kwa mfumo ya system ya government ambayo ni executive, ambaye anakuwa ni rais ndo ambaye anakuwa ameshikilia ule muhimili wa executive, lakini pia kuna kuwepo na mihimili mingine kama bunge, mahakama, vitu kama hivyo. Sasa hii mifumo, ili mtu aweze kuchaguliwa awekwe kwenye nyadhifa hiyo, lazima ufalme wa giza umpitishe mtu huyo. Na kidunia, yani kwa dunia nzima, kuna makao makuu ya ufalme wa shetani ambayo inapiga mahesabu kwamba ni nani apite katika taifa fulani. Yani wanakaa kikao, wachawi wale wakubwa wa dunia, wale wafalme wale wakubwa wa dunia wanakaa kikao kwamba wampitishe nani, ni nani aweze kuingia kwenye nyadhifa ya utawala, kwa wanampitisha. Sasa kama mtu hajakubaliana nao huwa inaleta shida sana kwa sababu kuna ufalme mwingi sana hapa duniani ambao unatawala, lakini huu utawala wa 777 Huu ndio utawala ambao unahusika na mambo ya utawala. Ufalme wa shetani unahusika na mambo ya utawala. Sasa lazima wampitishe. Kwa kikao kinakaliwa katika makao makuu ya ufalme wa giza, wanajadili, wanasema bwana, katika taifa la Tanzania apite fulani, taifa la Kenya apite fulani, taifa la Rwanda apite fulani, taifa la wapi pite fulani, Uingereza apite fulani. Sasa zile ni tawala ambazo zinaongozwa kifalme. Kwa mfalme akiwa anakufa lazima wampitishe, labda mtoto wake apite. Sasa zile zenyewe hazinaga cha kupiga kura. Moja kwa moja wanaangalia, mtoto wake ni wa kwanza, ni nani? Anaingizwa moja kwa moja kama ni tawala ambazo zinaongozwa kwa kifalme. Lakini kwa hizi ambazo zimekaa kidemokrasia ndo wanapiga kura. Kabla kura hazijapigwa duniani, kura zinaanzia kupigwa kuzimu. Wanapiga kura. Akipita kule kuzimu akimkubali, basi duniani anapita bila shida kabisa kabisa. Kwa hiyo hii ndio system ambayo ipo. Kwa kuna system ambayo ni ya dunia nzima, ambayo ni makao makuu anampitisha mtu wao, halafu inakuja sasa kwenye kila taifa inakuwa na mfumo wake. Yaani kila taifa kama unavyoona Tanzania hivi inakuwa na mfumo wake, ambao mfumo huo pia nao unakaa chini unamjadili tumpitishe nani. Halafu kuna ile makao makuu tena ya ufalme wa Lucifer, nao wanawasiliana. Bwana, huku tumemwona fulani, mnamuonaje? Yuko vizuri? Ha, anapita. Kwa hiyo wakimkataa makao makuu anasema tafuteni mwingine, huyo hatumuelewi. Wanatafuta mwingine. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo watu wote ambao wana kiu ya madaraka ni hatari sana. Huu ufalme unawahusu watu ambao wana kiu ya madaraka. Watu ambao wana kiu ya madaraka ni hatari sana. Huu ufalme unatawala mambo kama hayo. Hasa ukiangalia kwenye Biblia sasa, utaanza kuona haya mambo. Unaweza kufikiria mbona ni kawaida tu, inakuwaje? Je, kwenye Biblia hilo swala limo? Tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 8. Imeandikwa, hii inaelezea yule mfalme wa Misri alivyoota ndoto. Tuone aliwaita watu gani kumsaidia. Yaani tegemeo lake lilikuwa ni watu gani? Kwa nini asiende peke yake tu akaota ndoto akajitafsiria, au akawaita watu wa Mungu akamtafsiria? Kwa nini aanze na watu hawa? Anasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga. Unaona, huyu ni mfalme wa Misri, Farao. Ameota ndoto. Badala ya kuita watu wa Mungu wamsaidie, anaita waganga. Yaani maana yake ni mtumishi wa shetani, anaita waganga. Kwa maana yake naye yuko chini ya ule ufalme ule ule ambao tumeusema 777. Mtu yote ambaye hategemei Mungu, umeona? Akawaita waganga, mfalme yote ambaye hategemei Mungu, mtawala ambaye hategemei Mungu. Akawaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo. Sasa hii inaonyesha kwamba wale wachawi, waganga, wenye hekima wa Babeli hawakuweza kumtafsiria, wenye hekima wa Misri hawakuweza kumtafsiria Farao ile ndoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe alizuia wasiweze kumtafsiria. Kwa hiyo ukiona huyu Farao amewaita, maana yake sio kwamba imekuwa mara ya kwanza. Maana yake kuna vitu vingi sana vilikuwa vinatokea, anawaita, wanampa maelekezo, anafanya na mambo yanaenda vizuri. Kwa maana yake ilikuwa ni desturi yake. Lakini kwa upande wa hili Mungu alikataa, akasema mpaka watu wa Mungu walioko kwenye hilo taifa watukuzwe, Mungu wao atukuzwe. Yaani Mungu anatafuta kujitukuza katika taifa ambalo linamwabudu shetani. Kwa hiyo hapa sasa ndo ililazimika kumuita Yusufu ili ndo atafsiri ile ndoto. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na roho wa Mungu, kwa maana yake Mungu alitukuzwa kupitia Yusufu. Kwa hiyo Mungu anatafuta kujitukuza mahali ambapo pameshindikana. Kwa hiyo Mungu alizuia kabisa wale waganga wasiweze kumpatia tafsiri Huyu Farao. Kwa hiyo mtawala yeyote ambaye hana Mungu ana shetani na yuko chini ya ufalme wa 777. Lakini pia sio hapo tu, kwa Danieli pia ilitokea. Tuangalie kwenye kitabu kile cha nabii Danieli sura ile ya pili mstari ule wa pili. Asema, na huyu sasa aliota ndoto. Tuanzie tu mstari wa kwanza, Danieli 2:1. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza. Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wote na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Umeona? Kwa hapa inaonyesha kwamba huyu mfalme Nebukadneza wa Babeli alikuwa ni mtumishi wa shetani. Alikuwa anategemea waganga, wasoma nyota, wasihiri. Na ukiona amewaita hivi, maana yake alikuwa anawaita hata kabla ya hapo. Maana yake kabisa anawategemea. Hamjui Mungu, hamjui Mungu. Kwa watawala wengi hawamjui Mungu, wanategemea nguvu za giza na wako chini ya ufalme wa 777. Watawala wako chini ya 777. Kwa ufalme mwingi sana wanategemea hawa. Kwa Mungu kwa nini alizuia hili swala la Nebukadneza? Mungu mwenyewe alilizuia kwa sababu alikuwa anajua kwenye ile taifa yuko Danieli ambaye anamcha Mungu. Kwa hiyo kupitia Danieli Mungu atajitukuza. Kwa hiyo Mungu anazuia mambo kama haya ili kukomesha jeuri. Anajua kwamba hawa wafalme wana jeuri. Hasa jeuri lao litaishaje mpaka nisababishe tukio ambalo litafanya hekima zao zifike mwisho, uwezo wao ufike mwisho, mamlaka yao ifike mwisho. Na tunaona baada ya Daniel kuja pale akatoa tafsiri ya ile ndoto. Biblia inasema mfalme Nebukadneza akamtukuza Mungu wa mbinguni. Kwa Mungu ndicho anachotafuta. Mtu yote amtukuze, hata kama ni mpunga majini, mfuga majini, mpunga pepo. Kuna kitu Mungu anaweza kambana kabisa akakosa msaada popote isipokuwa kwa Mungu pekee. Kwa Mungu ndivyo alivyo. Mungu anatafuta kila mtu amwabudu yeye. Kwa ndio maana alisababisha ili Nebukadneza asipate tafsiri ya ndoto ili amtukuze Mungu. Lakini pia kuna mfalme mwingine pia. Danieli sura ile ya 4 mstari wa 6. Huyu yeye alikuwa anaitwa ngoja tusome. Mstari wa 6. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe. Hii ni Danieli 4 mstari wa 6. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Huyu pia ni nani? Huyu pia ni Nebukadneza. Nebukadneza ameota ndoto pia nyingine. Kama kawaida yake tu, bado hajakoma, jeuri yake haijaisha. Anaita tena waganga, Kalidayo, inashindikana. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka amtukuze, ajitukuze yeye mwenyewe. Yaani Mungu mwenyewe atukuzwe milele na milele. Sasa ilivyoshindikana ndo akaitwa Danieli akatoa tafsiri ya ile ndoto kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akatukuzwa. Kwa hiyo tunaona kumbe wafalme wengi sana ambao wako katika dunia hii wanamtegemea Shetani. Lakini pia ukiangalia Danieli sura ya 5 mstari ule wa 5 tunaona kitu kingine tena ambacho kinaelezewa hapa.
Danieli sura ya 5 mstari wa 5. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi, Wakalidayo na wanajimu. Wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakaye soma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Unaona hapa? Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Kwa hiyo tunaona hapa huyu alikuwa ni mfalme Belshaza. Mfalme Belshaza. Kwa hiyo mfalme Belshaza naye alikuwa na tabia zile zile za kipepo. Ana tabia zake za kunywa pombe, anataka kuvinywa vikombe vya hekalu. Anataka kuvinywa pombe. Akaona kitanga kinaandika ukutani. Yale maneno yakamfadhaisha sana. Badala ya kuwauliza watu wa Mungu, sababu kwenye taifa lile walikuwepo watu wa Mungu, badala ya kuwauliza watu wa Mungu anaenda kuuliza kwa wafunga majini, kwa wapunga pepo. Jambo baya sana hili. Kwa hiyo kumbe ni tabia ambayo ilikuwepo kabisa. Ilikuwa ni tabia ya kipepo ambayo ilikuwepo na watu walikuwa wanaitegemea. Kwa hiyo tunaona huu ni ufalme kabisa ambao unaelezea watawala wa dunia. Watawala wa dunia ambao hawana Mungu. Na kama nilivyokuambia, kuna department mbalimbali za kidunia, za kitaifa ambazo zinatumika kuwaingiza viongozi madarakani, ambazo department hizi ni za kishetani. Kwa hiyo kila taifa linatakiwa kumtegemea Mungu ili kutoka katika kongwa hili. Na wafalme hawa pia wanaweza katoa kafara watu wa taifa lao. Wanaweza katoa kafara kwa lengo la kutimiza matakwa yao. Kwa hiyo ni kwa makini sana. Kwa hiyo kila taifa ulilomo ujue kwamba lina matambiko hayo. Kwa hiyo inakupasa uombe, muombe Mungu sana kusaidie kukaa katika taifa lako kwa amani. Mungu akubariki sana. Basi nitaenda kuomba. Na nikuombe, hii ni sehemu ya 6. Nikuombe uweze kufuatilia sehemu ya 7 ya ujumbe huu, na Mungu akubariki sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliotupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu, kwa maana unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba Bwana Yesu, okoa nafsi za watu hawa waliolisikia neno hili, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu Kristo, ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi zao, ndani ya roho zao, iwe ishara ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu Kristo, muhuri wa Roho Mtakatifu ukavunje mihuri yote ya kipepo, ukavunje mihuri yote ya kichawi, ukavunje mihuri yote ya kuzimu iliyowekwa ndani ya mioyo ya watu hawa. Ninaomba Bwana Yesu, komboa nafsi zao, komboa roho zao, wapate neema ya kurithi uzima wa milele katika jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo ikanene mema, damu ya mwana kondoo ikanene ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu, okoa nafsi zao, asipotee hata mmoja, bali wote wafikirie toba. Muhuri wa Roho Mtakatifu uingie ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, ndani ya roho zao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.